Mimi niko na mengi. Basi niambie uliko nimwambie. Nisamee basi. Niko hapa. Haya basi.
Wow.
Niambie uliko nikumwambie mtu alete bei. Nakuomba, niko chini ya miguu yako.
Wow. Okay. Twende. Asante. Wow.
Tayari nishamuona. Nikiona hivyo nishaangalia. 31. 31, 32. 32.
Namba ngapi? Namba ngapi? 32. Mama, ngoja kidogo. Twende.
Na ninafurahi kwa kuona ndugu zangu kuna juhudi za kutaka kufika pale. So sitokubali waliokuja hapa basi asiondoke na kitu. Yaani sawa, nataka watu 10, lakini siamini kama watu wote mmekuja, mmepoteza muda, mmeacha kazi, kutoka bila kitu kwa dada yenu Wolper itakuwa ni mbaya. Kwa hiyo nitakachokifanya, nimechukua namba zenu, nimechukua majina yenu wote mliokuja hapa. Lazima tufanye kazi, lazima tufanye nini stage,
Ushers, commercial advertisements,
yani zote. Kwa hiyo tutakuwa tuna ukaribu sana mimi na nyie. Nitakuwa nawapa ratiba ya kuja, tutakuwa tuna darasa pale House of Stylish. Tutakuwa show ya kwanza tutapanga, tutachaguana kabisa, haya 10 wataanza, msichukiane kwa sababu wote lazima mtafanya.
Sio kwamba kwa kuwa wameanza wengine afu wengine hawafai, no. 10 tutaanza show ya kwanza, show ya pili tutaanza tena 10, show nyingine, au kama mambo ya ushers nini mtakuwa wametokea, tashona pale House of Stylish, nitajipatia kazi wadogo zangu, sio kukaa tu nyumbani. Kwa hiyo tukiwa darasani pale House of Stylish tutakuwa tunaambiana vitu vyote, tunafundishana vitu vyote, maisha, nini, kila kitu. Mradi nimeshachukua namba zenu, kwa hiyo nyinyi ni moja sasa hivi ya familia yangu, ni moja ya House of Stylish. Nimefurahi sana kuitika wito, nimefurahi sana tangazo la siku moja, lakini mmekuja, yani hamjui kwamba mmeniacha na deni gani. Kwa hiyo nina deni juu yenu. Kila kitu, feedback zote nitakuwa nawapa kwa namba ile niliyokuwa nimewatangazia, na namba nyingine pia nitawapa ambayo tutakuwa tunawasiliana WhatsApp. Yeah. Kwa hiyo niwashukuru sana na ninawapenda sana, lakini pia kesho itabidi mje wote mpime vipimo. Kwa hiyo nitawapa direction jinsi ya kufika House of Stylish, wote nije kuchukua vipimo vyenu vya nguo. Nafikiri labda naweza kuongea chochote? Yeah. Kwa hiyo mimi ni hayo tu, sina mengi ndugu zangu. Najua kuongea sana haifai, ila vitendo ndio vinatakiwa vifanye. Kikubwa niombee dada yenu, vitu vyote nilivyopanga juu yenu vi flow.
Okay. Mambo zenu. Mimi kidogo nitaongea kifashion zaidi. Fashion people talk straight. Hakuna kuyumbayumba na kuficha ficha. Kama unafaa unafaa, kama ufai ufai. I believe that's the fashion. Huyu hapa ameongea kimovie movie zaidi na kuachia moyo, lakini mimi naongea kifashion. Now, amechagua wote, yes. Isipokuwa kama mtu hana discipline, kwa nini tumweke pembeni, tumweke katikati na sisi? Kama mtu apatishi kile kitu tunachokitaka, kwa nini tu awe miongoni mwa fashion? Yes, ndio maana darasa. Darasa pamoja na discipline. Mtu kama hana discipline ya hiyo darasa, obviously mimi sitoangalia na tatoa. Kujipenda ni muhimu. Kuna wengine hapa walikuwa ukisikia model audition sehemu popote duniani, jaribu hata mjaribu kuangalia, msiangalie tu Instagram juu juu. Kama unapenda tasnia yako ya fashion, jua model audition ni nini. Unakuja ukiwa umependeza, msafi, nywele ziko on point, unataka uonekane. So unakuja tu mradi tu umesikia tu audition, unatoka ulipotoka unakurupuka. Wakati kuna mwingine hapo unamwona kabisa ana kipaji ambacho cha kufanya fashion, lakini hana darasa la aina yoyote. Darasa linatoka kwako mwenyewe. Tusiperuzi tu Instagram kuangalia nini vilivyoko, soma kile kitu ambacho unachokipenda. Kwa mimi nitakuwa naangalia zaidi fashion ni nini kwangu. Mimi siibembelezi. Hata kama ni nani ameniweka hapa kwa misingi maalum. Kama mtu ambaye hatofuatisha kile kitu ambacho darasa linachotaka ni nini, mimi naondoaga. Tutapata wale 10 ambao watapita hapa ni wale ambao watapewa priority ile ya kwanza, ile kazi ambayo iliyotokea. Wale wengine tutapanga darasa, tutapima, tutajua tutaelekezana nini ambacho tunakitaka. Kila shuti, kila tangazo, kila show itaenda na taratibu zake. Kama ni show na theme tutachagua, labda ni weusi, wanene, kama ni wafupi, kama ni warefu, tutaangalia na theme ya kazi inataka ni nini. Kwa hiyo usione kwamba labda hujapigiwa simu labda let's say 2 weeks, mwezi mmoja, miezi miwili, ukaanza kulalamika, ukatufuata Instagram, unatuuliza nini. Cool, chill. Ameshasema mwenyewe CEO kwamba kila mtu yupo katika House of Stylish group. Sasa tusiwe kimbelembele sasa kuanza kuulizana sasa kuchoshana. Hapana. Mtaitwa kwa wakati wenu. 10 people wale ambao tuliopitisha leo watapata priority kazi ya kwanza. Mimi vitu hivyo tu. Usmart, jitambue, tasnia yako inataka nini. Ungekuwa unafanya kazi yako nyingine. Kama uko kwenye model, kama unaongea fashion designer, fashion stylist, be serious with what you're doing. Read, tusichoshane. Tuanze kuvaa mawigi ambayo hata mtu wa mtaani ambao no, huyo sio msichana. Jaribu kugoogle. Angalia, kuwa natural. Ni natural hair zako, it's fine. Kama una hela za wigs, kama una viatu, just be simple.
Karibu Ayo TV, hasa upande huu wa entertainment, na siku ya leo Jacqueline Wolper amefanya audition ya warembo. Tutafahamu warembo hao wanaenda kufanya nini au watahusika na nini na kwa nini imekuwa hivi. Wolper, mambo vipi?
Safi, mambo.
Fresh, uko poa eh?
Yeah, niko poa.
Leo umefanya audition ya warembo. Warembo ni kwa ajili ya nini na ulikuwa unawahitaji wote kama walivyojitokeza ama kuna baadhi tulikuwa unachagua?
Kiukweli nilikuwa nahitaji warembo 10 kwa ajili ya show yangu ya kwanza, lakini pia nimefurahi na nimeona kwamba ni jinsi gani wanahitaji au wananihitaji sana katika malengo yao, kwa sababu nimetangaza siku moja lakini nimepata umati kama hivi ulivyoona, na mimi sikutegemea kama watakuja wengi hivi. Kwa hiyo imenipa kitu kwamba okay, lazima nifanye kitu. Lengo kubwa kabisa ni naweza nikasema kwamba ni fursa.
Okay.
Yeah, hii ni fursa kwa sababu kama mimi Wolper nitakutoa sehemu fulani kukuweka sehemu fulani, ni fursa. Na nasimama mimi kama mimi, sina sponsor, labda kama sponsor atakuja kujitokeza baadaye. Lakini kama ninafanya hiyo show ya tarehe 31, sijui kama nitapata au nitakosa, umeelewa? Lakini hao wasichana ni lazima wavae, lazima wapendeze, lakini pia ni lazima wapate hela kidogo, sio malipo yale, lakini mtu yoyote akakupa hata ni shilingi 2 ni tayari kashakupa. Lakini pia nahitaji mabalozi. Nimefanya hichi kitu kwa ajili ya kuwa karibu na mashabiki zangu. Wale mashabiki zangu ndo wanaangalia kazi zangu, wanaangalia fashion yangu. Kwa hiyo wao ndo wanaweza wakawa washauri wangu. Na ndo maana wote waliokuja hapa tumetengeneza group. Kwa hiyo wanakuwa kama House of Stylish tayari. Tunatengeneza group la WhatsApp, pale kunakuwa tuna chat, tunajua, tunapeana mawazo. Okay, kuna kazi zimetokea kama maashers. Umeona, mimi nakuwa naunganisha kule, kuna matangazo, umeelewa? Wanahitajika labda kufanya tangazo fulani, tayari wanakuwa tayari wametoka kwa house, kwa Wolper, umeona? Kwa hiyo tayari yule ambaye nilimfanya afanye kitu fulani au aonyeshe kipaji chake, tayari anakuwa ni balozi wangu.
Kwa ni kitu wataendelea ni baada ya hiyo show ya tele.
Yeah, ni mwendelezo, na nikimaliza hapa nitafanya show ambayo ni ya mwisho kabisa, ambao wale watakuwa kama wanatoa ushuhuda. Yaani kwamba okay, mimi nili Wolper ilikuwa hivi, ilikuwa vile, umeelewa? Alafu nimefaidika kitu fulani, umeelewa? Labda nimejifunza, sababu tutakuwa tuna darasa House of Stylish. Labda nimejifunza kitu kwa dada Wolper, umeelewa? Kwa hiyo nimepata kitu fulani, nimefaidika, umeelewa? So kwa nini nimefanya Uswahilini Magomeni? Kwa sababu mimi naamini mashabiki zangu wengi ni wa Uswahilini, sio wa Kishua. Lakini hata kama wapo wa Kishua, nawaonyesha kwamba Wolper sio wa Kishua tu, Wolper ni wa Uswahilini. Umeelewa? Na Wolper maisha yake ni ya chini, ila ameyatengeneza yeye mwenyewe mpaka akayapandisha kuonekana, kumuona Wolper. Kama Wolper alianzia chini, basi na wewe pia unaweza ukaanzia chini ukawa kama Wolper au zaidi ya Wolper. Nini tufanye? Discipline gani tuwe nayo? Utendaji na kila kitu. Kwa hiyo katika darasa langu ni kumwaminisha mrembo kwamba urembo wako usiutumie wewe kutumiwa na mwanaume. Urembo wako utumie wewe kuonyesha, kufanya kazi kwa bidii, kuonyesha kipaji chako. Kwa hiyo wewe mwenyewe kama wewe utatengeneza hela kupitia urembo wako.
Okay, na
Wewe kama wewe utatengeneza hela, okay, hujasomeshwa labda, huja nini. Kwa hiyo umejipa, umekata tamaa kwamba mimi siwezi kupata kazi au siwezi kufikia malengo yangu. Kwa hiyo katika ile House of Stylish au Wolper, Wolper ndio anaweza kukufanya labda kampuni fulani ikakuchukua. Kwa sababu lazima ninapoposti picha ya mrembo na posti na namba ya ofisi, umeelewa, na kipaji chake na career yake. Na katika Instagram yangu nitawapa dakika moja moja kwa ajili ya kujielezea yeye ni nani, ana issue gani, anataka nini, anaweza nini. Kwa hiyo kupitia pale labda anaweza akapata ajira kupitia Instagram yangu, anaweza akapata ajira kupitia Wolper. Kwa hiyo hiyo ni ndoto yangu ambayo naamini ningekuwa tajiri sijui ningefanya nini. Hivi tu najikongoja, lakini natamani, yani unajua kila mtu ana hobby yake. That's my hobby, kwa sababu najua nilipotoka. Kwa hiyo kama najua nilipotoka, nataka na mwenzangu yani na ni support, yani mi sina hela lakini na uwezo wa Kutengeneza, kukushauri, vitu kama hivyo.
Sawa, wako zaidi ya 30 hadi 40 hivi, ni wengi sana, lakini umewaahidi vitu vingi na mtu mwingine anaweza akahisi labda visifanyike. Kuna kitu umewaahidi, kuna kama mavazi utawashonea, karibu ni itakuwa wote na uhofi labda gharama au itakuwaje?
Ndo maana kila show naweza watu 10 naweza kuwa manage. Ndo maana kila show lazima nifanye watu 10.
So wote hao wataenda kwenye show, kwa utatoa 10.
Show moja watu 10. Watu wanataka mashes, labda mashes always wanachukuliwa 6, wanachukuliwa 4, kwa hiyo wanatoka kutokea kwa Wolper. Umeelewa? Wanavaa kwa Wolper, wanaenda kufanya kazi yao.
Sawa, show ya tarehe 31 itakuwa wapi, lini, itakuwaje?
Show ya tarehe 31 itakuwa hapa. Itakuwa hapa. Na show zangu zote nitafanyia Uswahilini. Nimeanza Magomeni, labda nitafanya Manzese, labda nitafanya Temeke, nitafanya Mbagala. Yani Uswahilini tu ndo nafanya show zangu mpaka nimalize ile final na theme na zumuni na faida na kila kitu nitafanya kwenye ukumbi mkubwa ambao ndo nitafanya sasa labda Mlimani, labda yani ukumbi ambao ni mkubwa.